Wanawake wakati mwingine tumegeuka na kukwaza wanaume wakaanguka kabisa kabisa. Adam aliangushwa na nani? Na Eva. Abrahamu aliangushwa na nani? Na Sara. Ahabu aliangushwa na nani? Kama mwanamke kale kaongeaji. Yaani unajua wanawake, ngoja niwaambie, Mungu atuhurumie sana. Kuna wakati maneno yetu kwa kweli, na bahati nzuri tuna hiyo karama, tunaongea. Akina baba mtuvumilie tu, yaani sijui ni kitu ambacho tumewekewa, sasa tufanyeje? Yezebeli bwana alipoongea, Eliya alikimbia. Yaani maneno tu, Eliya akachanja mbuga. Kumbuka ameua wanaume mamia kwa maelfu, lakini kama mwanamke kamoja tu kanafungua kinywa, anasema unasema Eliya amefanya nini? Yaani ile sauti tu alivyoisikia Eliya akakimbia mpaka kunako pango, akafanya nini? Akajificha. Mungu akamuuliza Eliya, unafanya nini hapa? Yaani amesahau vyote kwamba Mungu ana, yani hata maelekezo ya Mungu alisahau. Simshangai Adam naye alisahau kabisa hata maelekezo ya Mungu, usile, akala. Lakini tuna Selemani pia na wengine wengi ambao waliangushwa na wanawake. Sisi kama wake kwenye familia zetu tunapaswa wanawake tusimame kwenye nafasi yetu ili tuwafanye hata wanaume waione mbingu.